Na utafiti. Maoni mengi yaliletwa, hoja nzito sana zimejengwa katika maoni yale, na maoni mengi yamebezi kwenye utafiti. Na ninayo furaha leo kuwataarifu kuwa tumefaidika sana na maoni hayo, na kanuni hizo sasa ziko tayari na zimechapishwa kwenye gazeti la serikali la Ijumaa Februari 3, 2017. Zikishachapishwa namna hii, manake ziko tayari kwa ajili ya kutumika. Kanuni hizi zimesheheni masuala ya kusaidia utekelezaji wa sheria na hasa muktadha mzima wa kufikia Tanzania kuwa na kile nilichokiainisha hapo awali juu ya vyombo vya habari vyenye uhuru wa kutosha, lakini pia vinavyowajibika ipasavyo kwa umma. Kubwa katika kanuni hizi ambalo limetolewa maoni na watu wengi sana wakati wa kukusanya maoni ya wadau, na mtakumbuka kwa mujibu wa sheria kanuni hizi zinatungwa na waziri, lakini kwa kuzingatia mijadala, mahitaji na mazingira, waziri na vyombo vyake tuliamua kwenda kutafuta maoni ya wadau na kuwaomba watupe maoni kanuni hizi ziweje, na kwa kweli tunawashukuru sana walishiriki. Nafahamu wengi pia mna hamu sana ya kulisikia hili swala la kiwango cha elimu ili mtu aweze kuruhusiwa kufanya kazi ya taaluma ya habari. Kwa kifupi, tumesoma, tumechambua maoni ya wengi. Wapo waliotaka tuanze na cheti, wapo wengine walitaka tuanze na diploma, wengine degree, wengine walitaka iwe hata PhD, na wapo waliotaka iwe mtu yoyote anayejua tu kusoma na kuandika. Kwa hiyo ilikuwa ni mchanganyiko wa maoni. Serikali baada ya kuyachambua maoni, tumeamua kusimama katikati ya maoni hayo, na sasa sifa ya chini kabisa kwa kuanzia itakuwa diploma ya uandishi wa habari. Hata hivyo, serikali imetoa kipindi cha mpito cha miaka 5 kuanzia Januari mosi mwaka huu kwa waandishi waliopo sasa na wanaotaka kuingia katika taaluma hii ambao hawana sifa hizo, itabidi wakasome. Narudia, sifa ya chini kabisa